Barabara mtazamaji wa Kisii Hot TV, karibu hii leo ili kwamba tuweze kujua historia ya dada yetu hapa ambaye yuko kwenye studio zetu za Kisii Hot TV. Kumbuka kwamba ni hali tu ya kufana history ya human what we call it human interest story, ambayo hii leo kwa kweli ni historia ambao kwa hivi ukitazama na ukiendelea kuifuatilia utajua hali ilivyo kwa hivi sasa. Naitwa Papa Isaac Leonard, tuko na dada yetu hapa, ataweza kujitambulisha kwa jina na anakotoka. Karibu.
Naitwa Emily Akoth, natoka Migori County, Rongo Sub County. Kijiji yetu mwenye nalinda chief ni Ayeko. Sasa niko na mtoto mgonjwa alianza kugonjeka mwezi wa 10. Aligonjeka tukampeleka hospitali inaitwa Royal Rongo. Alikaa huko 3 days. Tukamtransfer Kisii Oasis. Huko alikaa tena 2 days, wakamtransfer Eldoret. Alienda Eldoret akaingia ICU. Hapo akakaa 2 weeks. Walimfanyia dialysis 2 times. Wakasema ati kidney yake ilifail. After kukaa 2 weeks, bill ilienda juu ikaenda 1.5. Sasa tukashindwa venye tutafanya, kadi tulikuwa nayo ilipa kidogo, tukaongeza 500,000. Mtoto hakukuwa na fahamu yoyote, tukaamua tumrudishe Kisii juu hali yake haikuwa mzuri. Na pesa walikuwa na charge daily kama 170,000. Sasa tulimrudisha Oasis, huko ndio wako hadi saa hii. Ametibiwa hapo, aliingia hapo date 22 November. Hapo tena akakaa ICU, akaona kidogo akaingia HDU. Mpaka ikafika mtoto akapona. Sasa saa hii amepewa discharge, pesa ndio hatujafaulu kupata, pesa ni 1.4. Sasa ndio nilikuwa naomba usaidizi kwa Wakenya wenzangu waweze kunisaidia nitoe mtoto aende shule. Mpaka saa hii mtoto analia anataka kwenda shule.
Naam, sasa wangependa tu kujua mtoto ni wa miaka ngapi na wakati ambapo alianza kugonjeka ilikuwa ni mwezi gani, mmetumia kiasi cha pesa ngapi? Kidogo tu waweze kuelewa, ndio pia na wao wanaweza wakapeana msaada kwenyu kama familia yenu.
Mtoto ni wa miaka 9. Wakati alianza kugonjeka, Rongo tulitoa 10,000, tukakuja Oasis tulitoa 150. Sasa tena Eldoret tulitoa more than 500,000.
Hivyo ni kumaanisha mmetumia zaidi ya karibia milioni 1 kwa sababu ya mtoto. Lakini bado kuna zile ambazo zinahitajika kwa hivi sasa. Umeomba msaada kutoka kwa yule ambaye ni MCA wa pale manyumbani, wale chiefs wamekwambia namna gani wao?
Tuliomba kwa MCA, tukaambiwa tupeleke hizo forms, tukapeleka ya hiyo bill, but hatujafanikiwa kupata chochote kutoka huko.
Mlipeleka forms lini?
Forms zilienda hii January kianza, hiyo wiki ya kwanza. Hatujapata jibu yoyote Hadi sasa.
hadi sasa. Na kwa hospitali wamewaambiaje kwa kila ambacho mmejaribu kukifanya ili kwamba mtoto wenu aweze kutoka pale hospitalini?
Hospitali wanatuambia wanataka pesa. Tulijaribu hata kuwapea title deed. Wamesema wachukue hiyo. Kitu wanataka ni pesa.
Na bila shaka mtazamaji huyo ambao unaendelea kutizama hivi sasa, hayo ndio, ama hilo ndilo suala ambalo kwa kweli dada yetu anaendelea kulipitia katika hali hii. Unaona ni hali ngumu, ni wakati ambapo ametumia karibia tu laki milioni 1, zaidi ya laki 5 kwa sababu ya mtoto ili kwamba aweze kuwa vizuri, lakini haijakuwa vile. Tunaomba kwamba uliye na siha njema, uliye na moyo mzuri, uweze kumsaidia ili aweze kuwa na furaha siku nyingine tena katika hali kama ya sasa. Lakini unajua vile amejaribu kuomba msaada hivi sasa, tutakupigia hii chapa kukuonesha zile ambazo ni hela ambazo ziko katika hospitali yake. Ikiwa ni kamera ataweza kuzoom uweze kuona hizo hela mwishoni mwa page hii ambayo imeandikwa hizo pesa kwa upana. Utaona hizo pesa kufikia hiyo ilikuwa ni siku ya 15 mwezi Januari, na kufikia sasa hivi mtoto bado yuko hospitalini, yuko katika, ana afya nzuri, lakini kufikia sasa mtoto Hajapata hela ambazo zinamtoa pale, na mtoto wa miaka 9 anastahili kwenda shuleni, amekuwa vizuri. Unajua hapa tuna furaha kwa sababu mtoto yuko ashakuwa vizuri. Kila ambacho kinahitajika ni pesa. Kwa hivyo bora tulipie yule ambaye yuko na uzima na ambaye utamuona hii leo, ambaye kwa kizazi kijacho atakuwa ni wa manufaa zaidi. Kwa hivyo tunaomba tu ili kwamba uweze kusaidia familia hii ya dada wetu. Kwa hivyo umesikia kwamba amejaribu kwa wanasiasa, wanasiasa wamepeana ahadi na kufikia sasa hakuna jambo ambalo limefanyika. Ni kumaanisha kwamba bado mtoto yuko pale hospitalini. Kumbuka mama huyu kidogo atueleza kuna watoto wangapi ili kidogo utaweza kufahamu.
Niko na watoto wanne. Mkubwa kwa class 6. Huyu mwenye ako mgonjwa ni wa pili.
Alikuwa class gani?
Ako class 4.
Right. Uko na watoto watatu umesema, eh?
Wanne.
Wanne. Na mwingine?
Mwingine ako grade 1. Na huyu mdogo.
Oh, good. Sasa hayo ndiyo masaibu. Najua, kumbuka huyu ni mama wa watoto wanne. Watoto wengine wako pale shuleni. Yaani ako na gharama zaidi ambao kidogo inamgharimu ili aweze kulipia, kujikimu, kupata hata chakula cha nyumbani. Ni kazi inahitaji tumsaidie. Wale ambao wanasiasa pale manyumbani, mnasikia hii habari, tafadhali tuma hela zako kwa, ama fika tu pale hospitalini Oasis iko hapa Kisii, huko mkabala na Deliverance Church, unaweza kuwapata pale ili kwamba uweze kupeana mchango wako, uweze kuona huyu mtoto, ili iwe waziwazi kama unapopeana hela zako unaona mtu ambao unalipia ni nani, itakuwa ni vizuri. Kwa sababu tulipofika katika hospitali ile ilikuwa ni vigumu kuweza kuwasiliana, lakini kwa hivi sasa kila mtu walitupa ni hiki ambacho tutakueleza wewe na tutaweza kukupigia picha ili kwamba uweze kukifahamu. Kwa hivyo nambari ya simu atakupa ili kwamba ukiwa uko na pesa ambazo kidogo ungependa kumsaidia ili yaweze ku reduce the kind of amount ambayo iko pale kwenye hospitali, unaweza ukatuma kwa nambari ya simu ambayo ataisoma hivi sasa.
0745 02 31 75.
Tena urudie.
0745 02 31 75.
Na tunashukuru kwa sababu ya wakati wako umeweza kufahamu historia ya dada yetu ambaye mtoto wake yuko pale hospitalini, ambaye kwa kweli anahitaji msaada wako. Ikiwa kwamba utasimama pamoja na yeye kwa sababu ya hali ya mtoto, amekuwa vizuri, aweze kurejea shuleni, itakuwa ni furaha kwetu. Niite Papa Isaac Leonard kutoka hapa Kisii Hot TV, na nawatakia heri njema wale ambao mko na siha njema kwa sababu ya huyo mtoto. Kwa heri.